Karibu ndani mwa Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Na karibu tena ndani mwa kipindi Kisima cha Matumaini. Jumatatu, kipindi hiki kujia kila Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia masaa yale ya saa 10 hadi saa 12. Nami hapa Mathew Ndeva nikiwa na odha wako. Naamini Mungu anakulinda sana, kubariki hata kupitia kipindi hiki umekuwa ukipokea baraka za Mungu. Asanteni sana. Redio yetu hii imetamba katika mitandao ya kijamii yote, Facebook, unapoenda pale unatupata vizuri sana. Unapoenda Google na Google tu Radio Fortune Africa, unapata pale app, unatumia mojawapo ile unayoipendezwa nayo, maana ina links na Mungu anatenda makubwa kabisa. Unapoenda YouTube unatupata pia, unatufollow, una like, una subscribe, inakuwa jambo la maana sana. Siku zote baraka inatenda. TikTok tuko kule pia, X. Mungu ni mwaminifu, mitandao ya kijamii yote tumetamba na utukufu unaonekana ukiwa pamoja nasi. Ndio tunasema redio nambari moja duniani nzima. Mungu ametenda mema na ametenda makubwa kabisa, ukweli na burudani. Mungu ni mwaminifu. Zaidi ya yote, asanteni sana kwa wale ambao wanaombea redio hii na kusimama pia naye kifedha. Tunasema asanteni kabisa, tunashukuru sana. Msichoke kusimama na kituo hiki, msichoke kabisa kusimama na redio hii, maana nyinyi ni watu wa dhamana sana. Maombi yenyu yanatubariki na yanatusaidia. Zaidi ya yote, endeleeni kusimama na kituo hiki kupata at least kuendelea kubaki kuwa hewani daima, na pia tupate uwezo wa kununua transmitter nzuri ya kupeperusha matangazo kwa njia ya FM. Tunatamani upenyezo ili tuweze kupenya na kufika FM, na inawezekana. Na hata pia tunapoweka posta zetu katika mitandao yetu yote ya kijamii tunaweka na link. Pia tumia link hiyo kuingia ndani mwa Radio Fortune Africa na Mungu atakubariki sana. Till namba yetu ni 45 61 46 8, 45 61 46 8. Kichache ulichonacho unapotutumia ni msaada sana kwetu, ni baraka sana kwetu. Barikiwa na juma lako liwe la baraka. Neno la leo, Warumi 10:17. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Yafanye masikio yako kusikiza neno. Si vibaya kusikiza mambo ya watu, lakini sana jijenge katika imani ya kusikiza neno la Mungu. Uamkapo asubuhi na hata utakapolala na mchana utakaposhinda, shinda ukifanya masikio yako yasikize neno la Mungu. Ni baraka sana kwa watu wanayefungua masikio yao kusikiza neno la Mungu. Hapo ndipo wanapokuwa wanajenga imani yao ndani ya Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Natamani siku zote ujijenge katika kujenga imani yako kwa kusikiza neno la Kristo. Wachana kusikiza vitina vya watu. Wachana kusikiza manongenezo ya watu. Wachana naye kabisa. Wachana kusikiza uchochezi ya watu. Wachana kabisa. Sikiza. Wachana kusikiza siasa zisizokuwa na maana mbele zako. Weka matumaini yako mazuri, imani ndani ya kusikiza neno lake Mungu. Kulingana na Warumi 10 mstari wa 8. Imani tena hufanya kazi katika kuiamini maneno lake Mungu. Siku zote ishi kuamini neno. Jinsi neno lile linapokuja, amini inawezekana. Ikiwa ni mgonjwa, unapoambiwa kupitia neno la Mungu utapona, amini umepona. Unapoambiwa kupitia neno la Mungu milango yako imefunguka, amini kupitia neno la Mungu milango yako i wazi. Kwa imani imetendeka na kwa imani imefanyika, amini ya kwamba imetendeka. Jambo la tatu, kitabu kile cha Yakobo, imani hufanya kazi na matendo. Yakobo 2:17, ifanyishe imani matendo kazi, maana pasipo matendo imani imekufa. Asubuhi njema tunasema hivi, juma hili tenda imani na matendo, na Mungu atakubariki sana, maana imani hufanya kazi na matendo. Jambo la nne na la mwisho, kitabu kile cha Marko 11:23, Bwana Yesu Kristo akasema, ikiwa mtatamka kwa kinywa chenyu ya kwamba imetendeka, hata mlima huu mnauona mzito utaweza bebeka na ukaenda baharini. Hata mti huu unaweza ongea juu yake na ukakauka. Maana imani inafanya kazi nzuri kwa mambo ya kutamka. Siku zote litamke neno la Mungu kwa imani. Tamka kwa imani ya kwamba nimepokea na Bwana ametenda na unapokea. Ya kwamba nimepata na Bwana ametenda, umepata. Kwa imani inawezekana kwa watu walio na nguvu ndani ya Mungu, na maneno anayoyatamka ni ya imani, ya kwamba Mungu nisaidie, imani yangu imetenda kazi. Imani iliyo nayo. Na unachoma Biblia inasema ukiwa na imani hata ndogo kama chembe ya haradali, mnaweza fanya vitu vikubwa na vikatendeka. Natumai juma hili kuweni na imani kama chembe ya haradali na mambo yakatendeke. Mungu awatende makubwa sana. Mungu apanue mipaka yenu. Mungu awahifadhi. Mungu awatetee. Mungu awainue.
Mungu awape kibali na kwa imani vitu vikubwa vikatendeke. Masikio yenyu yafungueni kupokea nguvu za imani. Macho yenyu yafungueni kutazama vitu vilivyo vikuu vya imani. Maana kwa imani walipokea hata mji, kwa imani kuta zilianguka, kwa imani njia ilipatikana katika bahari, kwa imani katika jangwa walipita salama, na mambo makubwa yalifanyika. Na watu waliokuwa na imani wakina Ibrahimu walipokea watoto kwa imani, na jamaa yao ikawa kubwa. Mungu ni mwaminifu, akutende mema, akufungue hata tumbo lako upate mtoto. Kwa imani pokea kazi yako, kwa imani vitu vyako vipanuliwe. Na juma hili neema ya Baba ikuandame, nguvu za Mungu zikukalie, na kwa imani mambo makubwa yakafanyike. Na ndilo neno la matumaini asubuhi ya leo. Na jina langu ni Mathew Ndeva na kipindi ni Kisima cha Matumaini. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12. Ukiweka tu Radio Fortune Africa pale Google unatupata katika njia iliyo bora tena nzuri kabisa. Asante na usichoke kusimama kituo hiki ili tuendelee kusalia kwa hewani daima, na Mungu akutende mema. Till namba yetu ni 4561468. Na Bwana akubariki na uwe na wiki ya baraka tena kuinuliwa. Shalom na bye bye.